Kituo chetu Sunnat Saidalia kimetengeneza dawa za matatizo yote ya moyo, iwe presha ya kupanda, iwe ni moyo wenye tundu, moyo umevimba. Tunazo dawa nzuri kabisa ambazo zimefanya vizuri sana, zimeenda wizara mbalimbali, zina tathbiti ya hali ya juu kwa matatizo ya moyo. Kwa hiyo mtu mwenye kesi za moyo inshallah taala azishughulikie mapema, so hizi ndo zinaleta pressure. Lakini pia kituo kinashughulika na matatizo ya maradhi ya diabetes, sukari. Sukari ni tishio, tunazo dawa nzuri kweli kweli, hadith wala haraji. Na wale ambao washabahatika kuzitumia dawa hizo wawasambazie wengine kama ushuhuda, waje kuchukua. Tutapata pesa ukituletea, lakini nafikiri na wewe utapata neema. Usifikirie tu kupata sisi, nafikiri wewe unapata zaidi, kwa sababu unapata uzima, unapata uzima. Lakini pia tukaendelea na dawa za saratani. Saratani ukiiwahi wala si ugonjwa tena, ukiichelewesha ndo matatizo, lakini ukiiwahi wala si maradhi tena. Basi pia mtu ambaye ana viashiria vya saratani aje tumpatie dawa. Usione titi lina mabuje mavimbe mavimbe, mkawa mnakaa tu unalia tu sijui nini. Tena kuna watu wengine akiona ana dalili hataki kwenda kutoa sample kupimwa, naogopa wasije akaniambia nina saratani. Hiyo itakiwa uwahi mapema, kwa sababu ikisambaa mwilini ni hatari, mara imeua figo, mara imefanya hivi. Sasa usikae hivi hivi, kukaa si dawa, inaendelea hivyo. Kwa hiyo pia mwenye maradhi ya saratani, dawa za awali zipo na hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya dawa hizi. Lakini pia maradhi ya siku hizi yameongezeka, maradhi ya figo. Hizi dawa za figo nafikiri ndo wagonjwa wetu wengi wanakuja sana, na alhamdulillah hatujampata mtu akarudisha majibu hakuna nafuu. Labda awe mwizi tu ataka kutusumbua, lakini kama ana fadhila lazima majibu yake mazuri, hata kama hajapona atasema nimepata nafuu kubwa. Kwa hiyo pia dawa za figo hazina mchezo, zinawasaidia watu kweli kweli. Hizi dawa za figo hazina mchezo, zinawasaidia watu kweli kweli, zinawasaidia watu kweli kweli. Tena kuna mtu mmoja sijamsamehe, lakini kwa sababu tumeongelea huruma naweza nikamsamehe. Alikuja hapa kutoka hospitali moja ya hospitali kuu akisema, bwana, nimesikia una dawa za figo, kuna watu wametumia wamepata nafuu, na mimi nashughulikia kitengo hicho cha figo, lakini na mimi nina hili tatizo, natoa maji tu. Sasa nakuomba unipe, lakini sijachukua mshahara, alafu nitarudi, alafu nitazidi kukuletea watu. Alipochukua ndo mazima moja kwa moja, namdai mpaka alikuja bimana anaona hizi video, kwa hiyo akiona namdai. Angeniomba tu ningemwachia, lakini namdai. Haya, la pili, matatizo ya madonda ya tumbo pia madawa yao tunayo. Waambie pite tu hivi Faiz. Madonda ya tumbo pia dawa zao tunazo. Mtu mwenye kesi kama hizo atatushukuria. Lakini pia dawa za nyumbani za wanaume, hii si maradhi ya aibu, ni vitu vya umuhimu. Kwa hiyo wale wanaume ambao magari yenyewe mabovu hayawaki, lazima tuyafanyie wearing, tuweke beti mpya, tubusti, tuwashe, pia watuone kiutu uzima zaidi na watakaa sawia. Lakini pia maradhi wanayaita arthritis, mifupa. Mifupa mpaka mtu anatetemeka, miguu haina nguvu, mgongo unauma mpaka unaita ganzi, pingili zimesagika. Dawa za mifupa pia tunazo nzuri kweli kweli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi ni wanafunzi wake, na ametufundisha itqan katika vitu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mmoja wenu akifanya kitu akifanye kwa uzuri. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kumwangusha mtume wetu kisa tunatafuta pesa. Dawa kama haitibu tunaweka pembeni. Uislamu hatakiwi kubahatisha. Fa idha kunta fi shay'in fakun fihi, ukiwa katika jambo kuwa serious. Kuwa serious. Mtu hata atoe shilingi 100, hakuna pesa isiyokuwa na kazi, na ukweli hautupwi. Alhaqu ya'lu wala yula alayhi, anzimil haqq wa kunu ma'a sadikin, uwe mkweli hasa katika mambo ya miamala. Wajua hapo kale mabwana, kipimo ilikuwa ni sala. Ilikuwa mtu ukimwona anasali tu huyu unampitisha. Siku moja kulikuwa kuna mtu alikutana na quta'u tariq, anapita njiani, kamuona mtu afu kichochoroni. Alipomwona mtu akasema sipiti. Yule mtu naye alipomwona yule bwana anarudi, akahirimia swala, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Yule bwana kumbe bwana ni mtu anasali. Akaenda akaa anapita hivyo, fika tu pale kafungua swala, akamtia karoba, we unaenda wapi? Ambia mbona ulirudi mwanzo? Ambia sura yako inatisha ya kijambazi, mbona sasa hivi umepita? Ambia nilivyokuona unasali nikajua mtu mwema. Ambia liekti tu mimi si mwema bwana, liekti si mwema. Kwa hiyo zamani kipimo watu tunawapima kwa swala. Sasa hivi dunia imechafuka, usimpime mtu kwa swala shekh, atakupiga hatari, atakupiga hatari. Hivi sasa mtu mnamtoa msikitini, mnamuoza, anaenda kufanya mambo ya ajabu kabisa. Niseme nisiseme? Siku moja kuna shekhe wetu mpenzi, kamwona mtu anasali, kashikamana na harakati za dini, ile kumtunuku mapenzi, kamuozesha mdogo wake. Baada ya miezi 3 yule mdogo wake anaumwa, kwenye nafsi yake kunaota madonda, kwenda kupimwa, mwathirika wa maradhi ya kisasa. Akampata yule bwana, shekhe, kulikoni? Ambia, mimi nilikuwa msela ninaliji mama langu huko, nikaona sasa kutubia, nimejipiga kanzu langu na wewe ukanikubali ukanipa kifaa inshallah, lakini mimi mgonjwa. Kamletea mtoto wa mtu maradhi na kamuua. Kwa hiyo leo unakuta tunajitahidi kuswali, tuendelee kuswali hivyo hivyo, lakini uzinifu, wizi, utapeli. Sasa hivi kipimo cha mtu kumpima ni katika miamala. Kwenye biashara huku ndo utampima mtu sasa hivi. Ukimwona mtu apiga kelele, dawa hii, dawa hii, dawa hii, kumbe majani ya mpera na hayana chochote, yameingizwa kwenye ma YouTube, yameingizwa wapi huko, sijui nini huko. Sharifu huyo ami simo. Umeona? Asimaanishi sharifu vipi? Na mimi si sharifu au sio sharifu jamani? Haya, ninamaanisha mtu ile kujitilia nanili, maana waandishi msije mkaletea ukakasi, mimi simo bwana. Maana ile kujitilia utamu utamu ndo mtu atavikwa sharifu. Acha tu kwa sababu nishataja, acha niseme. Maana Tanzania tulikuwa tuna masharifu wengi, ila nauliza, mbona Tanzania tu ndo wanazaliwa masharifu, Kenya hamna? Tanzania tu. Tena masharifu wengine walianzia kuazinia tumboni, asala. Adhana tumboni. We, kazini mamake kila muda wa sala alikuwa anasikia adhana. Alipozaliwa wakasilimu. Bwana. Tanzania tunao mashallah masharifu hatari sana. Kuna sharifu mmoja alikuwa Mtanzania, alipishwa kuswalisha. Alipopishwa kuswalisha akatoa kile kimlemba chake sau, afu akawa anafukuza kwenye mimba. Masharifu wana hatari. Mimi nilikutana na sharifu mmoja akatutisha, nikamwambia watu wasitutishe huyo. Tumeenda msikitini, akasimama Akazungumza Sharifu, nipo na mimi nimetoa khutba, akasema tutaka tufanye dua. Cha kwanza kabisa, yule ambaye hajawahi kuzini apite mbele. Nataka watu watano ambao. Cha pili, yule ambaye hajawahi kufanya ushirikina apite mbele. Sasa hataja aibu za watu. Basi kila mmoja anaomba dharura, naomba niingie uani mara moja nakuja. Make atakaa fungu gani? Mtihani huu. Sasa nikamuuliza vipi, ambia mimi katika wale nilizaliwa nikiwa nazungumza, aliniambia hivi hivi. Katika sisi nilizaliwa nikiwa nazungumza, nikamwambia ulikuwa unazungumza nini? Mpaka hivi sasa. Na ukimuona unasema Sharifu kweli, maana ayo malemba hatari makubwa makubwa, anasema kweli. Akasema hii habari kubwa. Mimi nilianza mawaidha kidogo muda mrefu. Umeona, muda mrefu kiukweli. Sijui nilikuwa nataka nitangazwe Sharifu, lakini nilikuwa naambiwa pite pale uhifadhi dua nyingi nyingi, tukuchukue na helikopta kushusha, kuna piga dua zile ndefu ndefu. Nikamwambia hizo zenyewe za kwangu najiombea, saa nyingine hazijibiwi. Basi Sharifu yule akafukuza hivi kwenye mimbari. Alipofukuza watu wakamaliza kuswali, akaulizwa shekhe, umefukuza nini? Ambia mbwa alikuwa anakatiza katika kaburi la Mtume. Yaani huko Bongo hapo umemwomba mbwa Madina. Kwanza alokuambia Madina kuna mambwa nani? Darweshi mmoja akarudi na yale maneno, ambia mke wake, wako watu, mke wangu, yani Sharifu katuswalisha leo, kaona mbwa Madina. Mke wake ambia hakuna hiyo bana. Akamwambia ndio maana nyinyi wanawake mnaangamizwa. Sharifu ambia mwalike na muita, njoo na Sharifu mume wangu chakula nyumbani. Akaja na Sharifu nyumbani, wakasogezewa pleti ya chakula. Waliposogezewa pleti ya chakula, yule mwanamke upande wa mume wake chini kaeka nyama, mayai. Kila akipiga tonge mwanaume tokea nyama, mayai. Sharifu akipiga amna kitu. Yule jamaa alikasirika, ambia mbona unaita uhuni, unaniaibisha bwana. Umeshindwa kuweka hivi. Kwa Sharifu hujaweka kitu. Akaambia mume wangu, sasa huyo Sharifu ameona mbwa Madina anashindwa kuangalia nyama iko upande gani hapa bwana. Akasema toba, kitu kizito hichi. Tumeelewana vizuri eh? Nisiseme maneno mengi. Haya. Lakini alhamdulillah tunao neema ya masharifu Tanzania. Tunayo neema pia kupitia usharifu wanalingania dini. Mashaallahu taala, barakallahu fihim, Mungu awaongoe wao pamoja na sisi inshallahu taala. Sawa jamanini eh? Aha. Kasoro mimi tu ndo sijapata ile daraja la usharifu inshallahu taala. Sheikh Shafii akinipiga dua pengine nikawa sharifu. Haya. Japo anatuambia man sharafa nafsahu fahuwa sharifu. Simo. Chengine tuna dawa za ulembo ulembo, nywele, ndevu na kadhalika, pia hizi zipo. Pia hizi zipo. Na pia kuna dawa za bawasiri, hemorrhoid pia zipo. Lakini dawa za mwisho, matatizo ya mashetani, mashetani haya. Matatizo ya mashetani tunafanya hivi kwa sababu watu wanaumwa, watu wana mashakili mbalimbali. Na pointi yangu niseme tu, kipimo ni miamala. Ukichukua dawa ikufae. Ukichukua dawa ikufae na ukweli katika mambo ya business. Na inshallah taala tukisimama tumenyooka hivi, Allah ataleta riziki. Na mtu ukimfanyia dua, mfanyie dua iliyokuwa sahihi, wala usitie chumvi. Huwezi kumlazimisha Allah. Sheikh Shafii juzi nimepigiwa na mama kutoka nchi ya Uganda. Mama huyu alinipigia simu akaniambia nikusanyie hata mashekhe Dar es Salaam nzima. Ipo closed na president wa wapi simtaji hivi. Sasa ule urafiki wao umetetereka kwa njia moja ama nyingine. Yani ipo ofisi ya rais. Akanambia nitafutie yani wale mashehe, kitu kikifanyika saa hiyo hiyo kimetiki. Kama nitakiwa kulipa milioni 500, 600, hapo mnapaonaje?
Wallahi mpaka sasa hivi namba yake ninayo, hata nikifungua sasa hivi mtaona nimeandika ofisi ya rais. Nikamwambia mama, kwanza usinitie tamaa na hao watu wa kufanya dua hapo kwa hapo. Umeona, maanake ananiambia yani nataka nikija hapo hapo tu jambo liwe. Nikamwambia mitume alayhi salatu wassalam wameomba dua na baadhi hazijawa hapo kwa hapo. Nabii Ibrahimu hajaanza kuomba mtoto leo, dua yake imekubalika uzeeni kabisa, miaka 80 na kitu. Shekhe wa kumshinda mtume hayupo. Alafu sisi tunamuomba Allah, tunamuomba Mwenyezi Mungu ili akupe. Kwa hiyo kuna mawili, ima akukubalia au asikukubalie. Kwa hiyo kukupa 100% itapita, si kweli, nasi tunamuomba Allah basi. Na wewe uje tukutie kwenye imani, tukufundishe jinsi ya kuomba. Ila tulivyozoea sisi tunakesha, tunaomba, tunalia, tunafanya zile sababu zote za dua, tunaona Allah anafanya sahali yake, watu wanajibiwa. Sasa pengine na wewe utakuwa miongoni mwa wenye kujibiwa, au usijibiwe ukapewa kwa njia nyingine. Lakini kukupa guarantee, ni hizo pesa ulizozitaja hatuna haja nazo tena. Nikamwambia na ukija hiyo pesa nyingi uliosema wala hatuna haja nayo. Angalia mtu mmoja, ili nafanya la mwisho, alikuja kutaka dua ya kazi. Shekhe bwana, fitna kazini na hivi na hivi bwana, pale ndo kazini. Nikampiga dua, kumpiga dua, kaenda kazini, alipofika akafukuzwa. Kafukuzwa. Kaja analia, da, umeniombea dua mbaya sana shekhe. Nikamwambia hakuna dua mbaya, isipokuwa Allah ana mpango mzuri na wewe. Si tumemwomba Mungu, hatujamwomba shetani? Basi Mungu mambo yake hayatetereki. Wallahi kuna kheri. Ambia kheri gani kaka? Kheri gani shehe? Nikamwambia a bwana, umezaliwa huna pene hata noti, uchi, na hiyo kazi kakupa Allah. Wewe tulia, mimi ndio nishaomba, ila kwa sababu umepigwa chini, njoo tuongezee dua. Ambia sio ndio utaniangamiza kabisa. Nikamwambia acha bwana mambo hayo. Kamjenga imani yake, akanambia kweli Sheikh, tuwe na subira. Akaridhika. Baada ya mwezi kanifuata mbio, Sheikh uko wapi? Alipokuja kaniachia mzigo. Ah, Sheikh bwana tuombe. Nikamwambia vipi? Ambia bwana, kule kazini kuna wizi, unaibiwa kwenye kampuni. Sasa ule wizi mi ndo nilikuwa naonekana mnoko nazuia, ndo wale wezi wakawa wananitilia fitina, nimefukuzwa kazi. Sasa nilivyofukuzwa kazi, kukafanyika uwizi wa bilioni, mabilioni kwa vifaa vya umeme. Sasa kesi yake ofisi nzima wote wamefungwa, huyu miaka 25, huyu miaka 30, ili ukombolewe ulipe bilioni kadhaa. Sasa baada ya kufukuzwa watu wale, nikaonekana mimi sina ila, nikarudishwa kazini, nikafanywa mkurugenzi. Nikamwambia huyu ndo mtu sawa. Nikamwambia sasa usingefukuzwa ungefungwa na wewe. Ambia kabisa kabisa. Ananiambia e bwana, Mungu yupo. Nikamwambia ndo unajua sasa hivi eh. Fadhillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.